Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na Bwana awe nanyi. Leo tunaadhimisha Dominika 31 ya mwaka wa Kanisa, na masomo yetu ya leo yanatualika tuweze kumshuhudia Kristo kwa maneno na matendo yetu mema. Kila mmoja wetu tuko wabatizwa, na wakati ambao tulibatizwa tulialikwa tuweze kuwa makuhani na manabii ambao tunatangaza Kristo kwa ujasiri, kwa matendo mazuri, kwa tabia zetu njema na katika kila hali ya maisha yetu. Na hivyo hivyo kila mmoja wetu pia ni kiongozi, kiongozi katika familia yako, sehemu ambao unafanya kazi, kiongozi wa kiroho, kiongozi katika sala, kiongozi katika maadili. Kwa hivyo wewe huwezi jitoa kusema kwamba wewe sio kiongozi, lakini tunaambiwa kwamba kama tumekuwa kiongozi basi tuseme na kutenda yale mema. Wote tuweze kuwa mwongozo, wote tuweze kuwa mwanga, tuweze kuwa taa. Tusifanye vile tumesikia katika somo la kwanza ambapo Mungu anaanza kusema kwamba makuhani hawakufanya kazi yao vizuri, ama katika Injili ambapo Yesu aliwaambia hao waandishi na Mafarisayo kwamba wao ni wanafiki. Basi tusiweze kuwa wanafiki, lakini tuweze kuwa watu wa maadili mema na tabia njema. Somo letu la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Malaki sura ya kwanza aya 14 hadi sura ya pili aya 8 hadi ya 10. Na tunaona hiki kitabu cha Malaki ndio cha mwisho kuandikwa katika Agano la Kale. Na hivyo jina Malaki ni inamaanisha mjumbe wangu, na yeye alikuwako miaka 450 kabla ya Yesu kuzaliwa. Na hiki kitabu kiliandikwa baada wana wa Israeli kutoka utumwani Babeli kurudi Yerusalemu, wakati ambao walijenga hekalu jipya na wakaanza kumwabudu Mungu. Na kielelezo chake ni kuonyesha jinsi kulikuwa na ubaridi katika imani ya wana wa Israeli, jinsi ambavyo kulikuwa na maovu mengi ambayo walikuwa wanafanya makuhani katika hili hekalu jipya. Kwanza hawakuwa wanaongoza ibada kwa njia inayofaa, hawakuwa kwa sababu walikuwa wanatoa dhabihu ya wanyama ambao sio wazuri, ambao sio wa kupendeza. Na hivyo hivyo mafundisho yao yalikuwa ya kupendeza watu, hawakuwa wanaongea katika sauti ya Mungu. Na ndio sababu huyu nabii anakuja, Nabii Malaki anakuja, alafu anakemea maovu yao. Na ndiposa anasema, kama hamtaki kusikia na kama hamtaki kuitikia moyoni ili kulitukuza jina langu, asema Bwana wa majeshi, basi nitawapelekeeni lahana, nami nitalilaani baraka zenu. Kwa hivyo hao makuhani Mungu anawaambia kwamba kwa sababu hawataki kufanya vile anavyotaka wafanye, basi atalahani baraka zao. Na hivyo hivyo anaendelea kusema, kwa sababu hiyo mimi nami nimewafanya nyinyi kuwa kitu cha kudharauliwa na unyonge mbele ya watu, kama vile nyinyi msivyoishika njia zangu, bali mmependelea watu katika sheria. Hawa makuhani walikosa kufanya yale Mungu alivyopenda wafanye. Na tunaweza hata kulichukua katika wakati huu ambapo tunaona kwamba makanisa yamekuwa mengi, makuhani au viongozi wamekuwa wengi wa kanisa, wachungaji wamekuwa wengi, lakini badala ya kuhubiri neno la Mungu tunahubiri kile ambacho tunataka. Badala ya kuongoza watu katika mwanga, tunaongoza katika giza. Badala ya kuangalia neno la Mungu, tunaangalia biashara, jinsi ambavyo tutapata pesa. Badala ya kubariki watu, tunawalahani katika njia zote. Basi tunaweza kuwa tunakemewa na huyu nabii pia katika maisha yetu kwa sauti ya Mungu, ya kwamba hatufanyi vile anataka tufanye, kwa sababu badala ya kufanya ibada ya kumpendeza Mungu ni ya kuchukiza. Badala ya mafundisho ya kuleta watu katika mwanga na ya mafundisho potobu katika zile tabia ambazo tuko. Na hii pia inaenda katika familia, hata katika sehemu zile ambazo unakaa. Wewe fundisha watu kile chema, wewe ongoza watu katika njia nzuri.
Wewe toa ibada ya kupendeza, sala zako ziweze kuwa ni zile ambazo zinapendeza. Usisahau, kama hatufanyi hivyo tutaweza kupata lahana kutoka kwa Mungu. Na somo letu la pili linatoka katika waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Thesalonike sura ya 2 aya 7 hadi ya 9 na 13. Na hapa tunaona Paulo anaelezea jinsi alivyowatunza wana hawa wa Thesalonike na alivyohubiri na kuwapenda. Yeye mwenyewe alifanya kazi kwa mikono yake na kwa bidii na matendo mema alitangaza neno la Mungu, na ndio hawa wa Thesalonike wakaweza kumpendea. Na ndio anasema kwamba yeye alifanya kazi ili asiweze kumlemea mtu awaye yote, na kwa kuhubiri Injili kwa sababu ya Mungu. Na hivyo anasema kwamba mlipokea si kama neno la mwanadamu, bali kama neno la Mungu, na ndivyo lilivyo kweli kweli. Paulo anatupatia mwongozo ambao ni tofauti na somo la kwanza. Huyu Paulo anasema kwamba aliweza kuhubiri neno la Mungu katika njia zote. Aliweza kumtangaza Kristo katika hali yote, na sio kwamba alikuwa anajipendekeza yeye mwenyewe, lakini aliweza kutangaza hiyo neno la Mungu katika tabia zake na katika mienendo yake. Ni kweli kuna wengi ambao hawafanyi kazi, lakini wanachukua neno la Mungu kama biashara, ambao wanatumia kanisa kama sehemu ya uchumi kupata pesa. Hivyo hivyo wanalaghai hata Wakristo katika zaka na katika sadaka zao. Lakini tuone vile Paulo amesema kwamba yeye alifanya kazi kwa mikono yake, akawa mfano bora, na hivyo hivyo watu wakapenda vile alivyokuwa anaishi. Na hivyo hivyo katika hali hiyo akasema kwamba sio neno la mwanadamu aliyokuwa anatangaza, lakini neno la Mungu aliyokuwa anatangaza. Je, ni wangapi wetu ambao tumeangalia pesa alafu tunachukua zile sehemu za Biblia ambazo zinazungumzia kuhusu pesa, tunachukua hizo alafu tunazungumzia kuhusu pesa. Tunachukua zile sehemu ambazo zinatupendekeza sisi, alafu tunaongelea mambo yale ambayo tunafurahia, lakini sio yale ambayo anatuchoma katika maisha yetu. Neno la Mungu limekuwa kama kitu cha watu kuidharau, na wanachukua kile ambacho wanapendeza kinawapendeza. Ndugu zangu, tuchukue neno la Mungu kama taa katika maisha yetu, kama mwongozo wa sheria, kama neema na baraka ambazo tunazitafuta kwa Mungu, lakini tusikae hivi hivi tukichukua zile sehemu ambazo zinatupendeza. Wewe wakati ambao unasikiza neno la Mungu, mara ngapi ambao ile inakupendeza unachukua, ile inakuchoma unajifanya hujasikia? Sheria za Mungu unachukua zile ambazo nakupendeza na zile zingine unaacha. Maadili mema umeyasahau na unachukua yale ambayo yanakupendeza wewe. Usifanye hivyo. Jua kwamba neno la Mungu ni neno ambalo ni taa katika maisha yetu na sio neno ya mwanadamu. Na katika injili yetu ya leo inatoka mwinjili Mathayo sura 23 aya ya kwanza hadi 12. Na tunaona hapa Yesu anakaripia makuhani na Walawi. Makuhani na Walawi kazi yao ilikuwa ya kuongoza katika ibada, na hivyo hivyo waandishi na Mafarisayo kazi yao ilikuwa ya kufundisha sheria, na hivyo hawakuwa wanafanya kulingana na vile walivyokuwa wanapaswa kufanya. Na hivyo ndio anasema Yesu anaambia watu ya kwamba basi yoyote watakayowaambia muyashike na kuyatenda, lakini kwa mfano wa matendo yao msitende, maana wao hunena lakini hawatendi. Tena matendo yao yote huyatenda ili watazamwe na watu, kwa kuwa huyainua hirizi zao, huongeza matafua yao. Kwa hivyo Yesu anataka kufundisha kwamba ingawa sisi tumekuwa makuhani, ingawa sisi tumekuwa viongozi, wewe umekuwa kiongozi, wewe umekuwa kuhani katika ubatizo wako, mara nyingi hufanyi yale ambayo unapaswa kuyafanya. Unatenda matendo ambayo yanaenda kinyume na maadili ya kanisa. Ni mara ngapi ambao unaona watu wanafanya vitu kwa kweli hata inakuchukiza wewe? Wanayafanya kanisani, wanajifanya tu wako wazuri, lakini wakitoka nje ya kanisa wanakuwa watu tofauti. Mara ngapi ambao umeona viongozi ambao wanajipendekeza mbele za watu, lakini kule ndani ya mioyo yao wanaenda kinyume na vile wanapaswa kufanya. Hiyo ndio kitu kimoja ambacho tunaambiwa katika hii Injili ya leo kwamba wala hawa wanaweza kuwa viongozi alafu watupotoshe katika maadili na katika tabia zao, lakini bado uyashike yale mema.
Lakini kama wewe ni kiongozi, basi wacha kuwa na mawili, uweze kuwa unapendeza upande huu na ukitoka pale nje unakuwa tofauti. Hapana, hakuna unafiki ambao tunapaswa kuwa nao. Na hivyo hivyo tusiweze kupotosha watu katika maadili na katika tabia. Tusiweze kufanya yale ambayo Mungu apendi tuyafanye. Katika familia yako usipotoshe watoto, usipotoshe mke wako, usipotoshe mume wako, usipotoshe wale ambao unakaa na wao. Na hivyo hivyo ongea au ufanye yale ambayo yanampendeza Mungu, sio kwa sababu unatafuta sifa kanisani ama unatafuta sifa katika mazingira, lakini uweze kumpendeza Mungu ambaye amekuita. Usiwe mnafiki, usiwe na ubinafsi, usiwe na uchoyo. Kwa nini? Kwa sababu wote hatujaitwa tuweze kujipendekeza, lakini Mungu ametuita ili tuweze kumtumikia kwa moyo mwema. Ndugu zangu, leo tunaambiwa kwamba tusikawe kama hawa wanafiki. Tusiwe watu ambao wanaonekana kwa nje wazuri, lakini ndani tumejaa uchafu. Tusionekane kanisani tukiwa wema na familia tuweze kuwa wabaya. Usiwe mzuri katika kanisa na kumbe wewe sio mfano bora kwa watoto wako ama kwa ndoa yako. Uwe mtu ambaye anapendeza Mungu, na hayo yote tuyafanye kwa mapenzi ya Mungu. Tumsifu Yesu Kristu. Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi na mwenye huruma, wawajalia waamini wako neema ya kutumikia vyema na kwa uchaji. Tunakuomba utuwezeshe kukimbilia ahadi zako pasipo kukwaa, ili tuweze kuwa makuhani wema, tuweze kuongoza watu katika tabia zetu na hivyo menendo yetu. Utubariki katika familia zetu. Kwa ajili ya ubatizo wetu, kila mmoja wetu tuweze kuwakisha taa ya matumaini, mapendo na hivyo hivyo kujua wewe ndio kiongozi mwema katika maisha yetu. Natuomba hayo kwa ajili ya Kristu na Bwana wetu. Na Bwana awe nanyi. Na wabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nawatakia Dominika njema.